Wakati huu visa vya dhuluma dhidi ya wazee vinapoendelea kushuhudiwa, mashirika ya kutetea haki za binadamu katika kaunti ya Kilifi yamekashifu vitendo vya ukatili dhidi ya wazee ambapo wanauawa kwa kisingizio cha uchawi.
Hawa ndio rasilimali yetu, na tukiweza kuwasingizia na wachawi waweze kupoteza maisha yao kiholela holela, tutakuwa tumepoteza rasilimali kubwa sisi kama watu wa ukanda wa Pwani.
Mashirika haya yanadai unyama huu huendelezwa na vijana waliokombolewa na wahalifu wanaotaka kunyakua ardhi ya wazee hawa.
Vijana wengi wameingilia hii kazi ya kuua wazee kwa kulipwa, na tunazaa wauaji wengi kila siku, na si kwamba itakuwa ni mambo ya uchawi peke yake. Kama hali ilivyo sasa ni kwamba wazee wanauawa kwa tuhuma za uchawi, lakini tunaona ni swala ambalo limechukua mwelekeo tofauti kabisa, kwamba kuna wauaji ambao wanazaliwa kila siku na wametumia kuua kama ni kazi.
Wakizungumza katika kituo cha utamaduni cha Mekatilili wa Menza, wawakilishi kutoka mashirika haya wamesisitiza umuhimu wa sheria za kiutamaduni kubadilishwa ili kuwalinda wazee hawa dhidi ya dhuluma hizi.
Tumekuwa tukisema na tutaendelea kusema sisi kama wanaharakati ya kuwa hii Witchcraft Act kama inaweza kuwa amended, kwa sababu wakati mwingi tunapata ko kafaini ni kadogo ambao 500 peke yake, ili hali huyu mtu ameweza kuhatarisha maisha ya mwenzake ama ameweza kuuawa.
Mashirika haya yamewashtumu viongozi wa kisiasa pamoja na wa dini kwa kukaa kimya wakati maovu haya yanaendelea.
Kwa ukweli ni kwamba hili tatizo lipo na lipo katika nyanja ya juu sana, na nataka kueleza kwamba sababu ya kufanya hili tatizo liwe ngumu ni kwamba hatusikii sauti za watu wote.
Jaji wa mahakama ya Malindi Elizabeth Osui aliwaongoza washikadau mbalimbali wa mahakama hiyo kuwapa wazee hao msaada wa chakula pamoja na vitu vingine, ambapo wazee hao walikuwa wametishiwa kuuawa na familia zao kwa tuhuma hizo za uchawi.
Ningewahisi tu vijana kule nyumbani, sababu hii jambo hata kama wanaekelewa kuwa ni wachawi, ukishasikiza kesi pale kotini unaona si hasa uchawi, ni kama tu ni ile tamaa, tunataka mzee aondoke, tupate ile ardhi, tujue vile tutafanya nayo.
James Mwangi, Undugu TV.